Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu. Haithu ma shi'tum, sehemu yoyote mpendayo.
Tumesikia video kwamba yafaa mtu kulala na mkewe kinyume cha maumbile. Kuna watu wamezungumza kwamba
Ina maana una uhuru wa kumwingilia mkeo kwa staili yoyote, mahala popote.
yafaa mtu kulala na mkewe kinyume cha maumbile, yaani
Kwa hiyo masala haya itiyanu nisaa fi adbarihinna, masala ya kuwaendea wanawake kwa lugha maarufu kinyume na maumbile, ni
ati maswahaba wamefanya hicho kitendo, mtu kulala na mke wake kinyume cha maumbile, na wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wako waliofanya,
sio masala ya ushia. Mtuhumiwa wa kwanza si Shia katika masala haya,
twalijibu hilo kwamba ni uongo, tena ni buhtana adhima, yani ni msingizio wa uongo kabisa.
ni masala mukhtalafun fi, ni masala wanawazuoni wamekhtalifiana.
Ahlus Sunna wal Jamaa wanazuoni wote wamenena kitendo hichi mtu kulala na mkewe kinyume na maumbile ni haramu. Wengine wamenena ni laana, wengine wamenena ni katika madhambi makubwa. Kwa hivyo kauli zilizoko kwa Ahlus Sunna ni tatu: ni haramu, ama ni laana, ama ni madhambi makubwa, na zote tatu ni mbovu. Hizi ndio kauli za Ahlus Sunna wal Jamaa. Lakini kuna watu wamenena kwa kuwa hili jambo halikuanza kwetu, yani halikuanza kwa Ithna Sharia, limeanza kwa Ahlus Sunna wal Jamaa, bali yeye ameruka zaidi, ameenda limeanza kwa maswahaba. Mwanzo toatoa wasiwasi Waislamu, hakuna sahaba aliyofanya kitendo hichi hata mmoja. Na sababu ya kuteremka hii aya nisaukum harthun lakum fatu harthakum annashitum ni Saidina Umar ama ni Saidina Abdullah bin Umar, lakini kauli ni Saidina Umar bin Khattab. Alikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hulia matozi mtoka, akamwambia Rasulullah, halaktu, nimeangamia ya Rasulullah. Mtume akamwambia ma ahlakaka ya Umar, jambo gani limekuangamiza? Akamwambia hawaltu rahli albariha, niligeuza kipando changu usiku. Mtume akamwambia subiri, ikateremka hiyo nisaukum harthul lakum fatu harthakum annashitum. Amegeuza kipando chake vipi? Nafikiri kwa wale watu wazima wataelewa. Amenena kwamba kuna ikhtilafu, ati maswahaba wamefanya hichi kitendo.
Tunawapata baadhi ya maswahaba waliofanya tendo hilo na wakasema linafaa. Kwa sasa anayekuja akawatuhumu mashia aituhumu Qur'an.
Hawa ni mashia Ithna Sharia peke yao, yaani katika madhahibu ya Kiislamu yote walioruhusu kitendo hicho mtu kulala na mkewe kwa ndia ambayo si ya kawaida ni Shia Ithna Sharia peke yao. Wa kwanza ukimtaja wengi, lakini wa kwanza ni Imam Khui, al-Imam al-Khomeini. Al-Imam al-Khomeini katika kitabu chake Zubdatul Ahkam, nafikiri masala ya 12 amenena yafaa al-mashhur al-aqwa, yani kauli inayojulikana kwetu mashia na sharia tena yenye nguvu zaidi ni kwamba yafaa mtu kulala na mkewe kinyume na maumbile ikiwa wameridhiana, yani ikiwa wamekubaliana. Ikiwa amepinga ule mke hataki, amenena kuna kauli kwamba ni haramu, lakini kama wamekubaliana wenyewe mume na mke, kwao ni halali, kwao sio kwetu. Kitabu chake cha pili Tahrirul Wasila. Tahrirul Wasila ameruhusu Imam Khomeini kwamba mtu afaa kulala na mkewe kinyume na maumbile. Mwanachuoni wa pili ni al-Imam al-Khui. Khui ni mwanachuoni alikuwa mkubwa wa Kuwait, Iraki, kisha yao amerithiwa na Sistani na tutamtaja Sistani, naye kitabu chake amenena ya al-Masail al-Muntakhaba, amenena yafaa mtu kulala na mkewe kinyume cha maumbile. Mwanachuoni wa pili. Watatu ni al-Imam Sistani ambao uko hai hivi sasa, uko Iraki, kuna sehemu nyingine fulani, ana kitabu chake Minhaju Salihin, amenena yafaa mtu kulala na mkewe kinyume na maumbile, lakini kama amekataa ni haramu. Yeye amenena ni haramu haswa.
Huyo Sistani. Kwa hivyo haya ni maneno ya Ithna Sharia.
Lakini unaporudi kwa maulama wa madhehebu hizi nne, wako waliolijuzisha tendo hilo na wako waliolifanya. Wengine wakaulizwa wakasema, sasa hivi natoka kuoga janaba kwa josho hilo. Wake zenu ni mashamba yenu, kwa hivyo yaendeeni mashamba yenu anna shi'tum,
Al-Imamu Ibn Qayyim al-Jawziyya amenena waweza ukanena Mungu hakuna ikiwa hukunena ndani ya moyo wako na ikawa wewe huna madhambi, huna shida. Waweza ukanena mtume si mtume, waweza kunena Uislamu si dini, lakini kitendo hicho mwambie mtu akuue. Haya madhhabi ya Al-Imamu Ibn Qayyim al-Jawziyya, yani kutoa hii picha ya uovu wa hili jambo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna Allah la yastahi min al-haq, Mola haati kueleza haki. La tatu nisaa fi mahashihinna, msiwaingilie wake zenu katika hiyo opposition yao, yani kama tulivyofahamu
aina ma shi'tum. Na ndiyo maana aya huwezi ukaitumia kuharamishia kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Huwezi ukatumia aya hii kwa sababu aya ni mujmal. Sasa inabidi turudi katika riwayat, vile vile haziweki waziwazi.
ndio ilivyopokewa katika tafsiri za Qur'ani kwa Ahlu Sunna wal Jamaa. Yani wenyewe watuambia mukbilina wa mudbirina wattaqi dubur. Dubur Kiarabu, Kiingereza ni anas. Hii ni nukta muhimu tuelewe. Kwa hivyo hakuna sahaba aliyowahi kufanya na hilo jambo ni kwamba dubur, yani be careful about anas. Na kizungu nafikiri itaeleweka zaidi. Haya, hii ndio madhhabi ya maswahaba, ndio madhhabi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Lakini imepokewa kwamba Imam Maliki alinena kwa kuwa mimi natoka kuoga hivi sasa na jambo hilo, ndio wanavyozungumza wao. Ni kweli haya maneno yako katika kitabu Nail al-Awtar, lakini alipotaya ni hukia. Hukia imepokewa kwamba Imam Maliki aliulizwa akanena mimi natoka kuoga na hilo jambo. Si kweli. Lakini Imam Maliki zitabu zake zote za fiqh zake yeye, kimoya ni kitabu cha hadithi hichi akihitaji, nikikumbuka nitakitaja, lakini ana kitabu chake cha hadithi, amepokea hadithi hizo za kuharamisha. Ana zitabu zake za fiqh ameharamisha kitendo hicho. Ikiwa mtu amekwambia imepokewa kwa lugha ya tamrid, lugha ya ugonjwa, kwamba nimesikia au kumetoka habari, ziko hizo, lakini Mtume atuambia ukuriha lakum qila wakala, ni makuruhu nyinyi Waislamu kunena kumenenwa kadhaa, fulani amenena kadhaa. La, nena qala Allahu qala Rasulullah, nena Imam Shafi amenena kitabu chake kadhaa, nena Imam Malik amenena kitabu chake kadhaa, kama tulivyonena sisi. Imam Khomeini amenena kitabu fulani na fulani, Khuya amenena kitabu fulani, Sistani amenena kitabu kadhaa. Hawa wote ni Ithna Sharia. Lakini huwezi kunambia, wallahi, huwezi kunambia kitabu fulani cha fiqh cha Ahlu Sunna wal Jamaa kimejaribu kuruhusu, hata kuruhusu, kimejaribu kuruhusu kitendo hicho. Hii nukta mwanzo ya kwanza muhimu tufahamu. Kwa hivyo hii ni sunna ya watu fulani. Maswahaba walikuwa wakifanya vile tulivyoeleza, ndio ikateremka nisaukum harthul lakum, yani fatu harthakum, action, any action, ikiwa mtatumia njia yote nini, lakini muhimu muepushe na pale pahali. La pili, Ahlu Sunna wal Jamaa, hata mwanachuoni mmoja hakuna neno. Huyo alipokea haya maneno aitwa Shaukani. Huyo alionena kwamba Imam Malik amepokewa na mimi nitakuoga josho hilo. Na Imam Shafi alifanya mjadala na mtu akamwambia hakuna hadithi zilizoharamisha wala zilizohalalisha, na kiasi ni kwamba ni halali yako pia katika neno la Autar. Lakini mwenyewe Imam Shaukani katika hicho kitabu chake la Autar amenena ni haramu, amenena ni haramu. Kwa hivyo Ahlu Sunna wal Jamaa hakuna hata mwanachuoni mmoja aloruhusu kwenye kitabu chake. Imam Shafi zitabu zake sita, kimoja ni al-Umm amenena ni haramu, na zitabu zingine amenena ni laana, yani na wengine wanazuoni mbalimbali wametueleza kuhusu hili sana. Kwa hivyo tuwanasihi ndugu zetu na vijana zetu na hawa ambao Mungu amewaonda hawa wanaume, tusiwapize. Tumeambiwa na Mtume, Idha raaitum akhakum qad asaba haddan fala tal'anuhu, mkimwona mwendani wenu amefika daraja mbaya katika maasi, msimlani. Wala tuinu shaitana alayhi, msimsaidie shetani katika hilo jambo. Walakin qulu allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu, mpaka mwisho. Nani? Ewe Mola msamehe, ewe Mola muongoze, ewe Mola, ewe Mola, yani mazuri, muombe mazuri. Na pia tuwape nasaha kama haya, tuwaambie kwamba haya mambo yana maradhi kadhaa kadhaa kadhaa. Haya mambo Al-Imamu Ibn Qayyim al-Jawziyya amenena, waweza ukanena Mungu hakuna ikiwa hukunena ndani ya moyo wako, na ikawa wewe huna madhambi, huna shida. Waweza ukanena mtume si mtume, waweza kunena Uislamu si dini, lakini kitendo hicho mwambie mtu akuue. Haya madhhabi ya Al-Imamu Ibn Qayyim al-Jawziyya, yani kutoa hii picha ya uovu wa hili jambo. Mtu ambaye ni adui yako ni mwenye kukwambia ataka kufanya hili jambo. Ni sawa ukiwa mwanamume, ni sawa ukiwa mwanamke. Bwana Mtume.